Ni fursa sasa kuendelea kuweka mazingira wezeshi ili kuwa invite investors wengi zaidi kuja kuwekeza hapa nchini. Na kama tulivyosema, serikali tutafanya kazi yetu kutafuta masoko ya uhakika ili tuvutie wawekezaji wengi zaidi. Lakini kubwa kuliko yote, lazima tulinde viwanda vya ndani. Ukilinda kiwanda cha ndani, manake pia unasaidia upatikanaji wa soko la uhakika kwa wakulima. Na maelekezo yalishatoka. Hivi sasa sisi Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira ndio tumebakiza hizo hatua za kuhakikisha kwamba sasa tunatengeneza utaratibu mzuri wa matumizi ya kamba za kutumia mkonge zianze kutumika katika ufungaji wa mazao yetu. Na lakini pia ninyi ni mashahidi hivi sasa, Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo ya matumizi ya magunia ya ndani kule katika mazao ya korosho na mazao mengine baadhi wameanza kutumia. Kwa tunataka tutengeneze kwanza soko kubwa la ndani ili pia tuwafanye wakulima wetu waweze kuzalisha kwa wingi na kwa tija pia, kufuata kanuni za kilimo bora. Kwa hiyo mimi leo nimepita hapa kuangalia kazi ambazo mnazifanya na nimejiridhisha kwamba mna uwezo mkubwa, lakini pia nimeona bado mashine nyingi hazifanyi kazi na mimi mtaendelea kufanya investment kubwa zaidi. Lakini kama mlivyosema, investment hii inategemeana pia na upatikanaji wa masoko ya uhakika. Kwa kauli yangu hapa mimi leo ni kuhakikishia kwamba kama serikali tutahakikisha kwamba mnapata masoko ya uhakika wa bidhaa zenu ili pia tuchochee kilimo cha mkonge hapa nchini Tanzania, hasa hususan mkoa wa Tanga na mikoa mingine 17 ambayo inalima katani mkonge. Kwa hiyo niondoe hofu na tutafanya kazi hii kwa pamoja kushirikiana na wenzetu wa mazingira kule ili agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu litekelezeke kwa haraka zaidi. Na natumai tukifanya hivyo mtapata soko la uhakika, lakini pia wananchi wengi wataajiriwa, kwa sababu kama nilivyosema katika taarifa yenu, watu wengi sana wamepata fursa ya ajira kupitia kiwanda hichi na kupitia pia zao la mkonge. Kwa hiyo tutafanya hivyo pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa kaya, lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kama serikali na malengo ambayo tumejiwekea, tunalipa kipaumbele sana zao la mkonge. Hivi sasa ni moja kati ya mazao ya kimkakati, na tutahakikisha kwamba tunaisaidia bodi kutimiza wajibu wake ili uzalishaji uongezeke na mwisho wa siku mkulima anufaike na kilimo cha zao la mkonge. Nimalizie kwa kutoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Tanga na maeneo mengine yote nchini ambayo yanalima mkonge. Niwaombe muendelee kuiamini bodi yetu na mfanye nayo kazi na mjitokeze kwa wingi sana kwenye kilimo hichi. Najua mlikuwa mna changamoto kubwa sana ya mkonge mwingi sana ulikuwa unabaki shambani hauvunwi kwa sababu ya tuna changamoto pia ya uwepo wa makorona mengi ya kusaidia uvunwaji wa mkonge. Kama serikali tumedhamiria kwamba katika bajeti inayokuja, na nishamuelekeza kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya mkonge Tanzania kufanya mara moja mchakato, anaanza kutoa tangazo la zabuni kununua makorona mengine makubwa matatu kwa ajili ya kusaidia uchakataji wa zao la mkonge, ili basi tuwe tumerahisisha pia kwa wakulima kupata sehemu ya uhakika ya uchakataji wa mazao yao, ili basi akija katika viwanda kama hivi iwe kuna urahisi mkubwa sana.
Research ya kuweza kujua kiasi gani cha kamba kinahitajika nchini imekuwa ni changamoto, kwa sababu wazalishaji wa kamba za plastiki viwanda vyao vingine vilikuwa kama ni vile viwanda bubu. Kwa hiyo ambao tunaweza tukapata takwimu zilizo sahihi ni takwimu kutoka kwa hivi viwanda vyetu ambavyo viko rasmi.
Yeah. Sawa sawa.
Zile za plastiki zingine zimekuwa katika njia za vificho.
Okay.
Lakini wote wazalishaji wa kamba tuko tayari, tuna uwezo wa kuzalisha. Tukiomba manake hapo Mheshimiwa Naibu Waziri utusaidie, kwa sababu kama waziri mwenye dhamana ya mazingira, waziri mkuu kashasema, ina maana hilo anafanyia kazi. Kwa hiyo akamilishe kwa haraka hilo andiko. Tunapozungumzia sisi Salana wafanyakazi zaidi ya 1000 ukichanganya na viwandani kule kwenye usindikaji. Sasa wote hawa manake kiwanda hichi kikifa, chain nzima manake imeathirika. Na wakulima wote wanategemea mkonge wameathirika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utusaidie hilo liweze kufanyika haraka ili tuweze kuendelea na uzalishaji.
Kwanza hatuwezi kuruhusu tukaona kiwanda kikubwa kama hichi kinashindwa kuzalisha kwa uwezo wake kwa kukosa soko la ndani. Kama maelekezo ya viongozi wakuu yalivyosema ya kwamba ni lazima sasa tuanze kutumia nyuzi zetu hizi kwa ajili ya kufungia mazao mengi ambayo yanazalishwa hapa nchini, na ni maelekezo ya kiongozi mkuu ambaye alishatoka na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo pamoja na waziri mwenye mamlaka ya usimamizi wa mazingira wameshaendelea na majadiliano na makubaliano namna ya utekelezaji wa hili jambo, lakini mwisho wa siku ni kwamba agizo lilotolewa la kwamba lazima tuanze kutumia nyuzi hizi katika kufunga mazao yetu linatekelezeka na linaendelea kusimamiwa.
Na muda sio mrefu baada ya wataalamu nafikiri wa NEMC kufika hapa, nafikiri tutatoa statement yetu ya kuonyesha tumefikia hatua gani, lakini hilo ni agizo na lazima tulitekeleze, ya kwamba ni wakati sasa tuanze kutumia nyuzi zetu za ndani kwa ajili ya kufungia mazao yetu mengi ambayo tunazalisha hapa nchini, na hasa magunia ambayo tunayatoa hapa, lakini vile tuache matumizi ya plastiki, zile nyuzi za plastiki ambazo kitaalamu pia tunaambiwa kwamba ni vyema sana kutumia nyuzi za mkonge ambazo zinatokana na mkonge. Lakini pia sisi tunafahamu kwamba uwepo wa kiwanda hichi pia unatija sana kwa wakulima wetu wa zao la mkonge, na tunafahamu pia kwamba ni ajira nyingi zimetengenezwa. Kwa serikali kwa namna yote ile hatuwezi tukaacha hili jambo likajifia tu. Kwa sisi tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunasimamia sera na sheria zetu ili mkulima wa zao la mkonge anufaike, lakini na wale ambao mnafanya kazi ya value addition pia na nyinyi pia mweze kupata soko kutokana na zao la mkonge, kwa sababu tukifanya hivyo ndio zao hili litakuwa na zao hili. Mkumbuke kwamba tuna maelekezo ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, lazima tufikie uzalishaji wa tani 120,000 ifikapo mwaka 2025.
Kuwa ni ziara ya heri sana kwa mkoa wa Tanga na kwa wakulima wa mkonge. Jambo ambalo Mheshimiwa Naibu Waziri ameshaniagiza hapa la kuhakikisha kwamba natoa tangazo la ku invite tender za watu ku supply makorona matatu kwa kuanzia. Kwa kweli is a big step, ni hatua nzuri kwenda mbele katika kuchochea uzalishaji zaidi wa zao la mkonge. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwamba tunakamilisha huo mchakato kwa haraka zaidi na makorona hayo yaweze kununuliwa mapema zaidi iwezekanavyo. Na niseme tu kwamba tuna bahati, unaona mawaziri katika wizara yetu sasa hivi timu ilivyojipanga ni watu ambao yani enzi ya Mzee Mkapa tulikuwa tunasema askari mwamvuli, lendi na kukimbia. Kwa hiyo tumeanza na maelekezo kama haya tayari, unaona yataleta mabadiliko makubwa sana kwenye tasnia ya mkonge. Tunaanza makorona matatu, hatujui kesho wakienda kuchakata vizuri watakuja na makorona mangapi mengine kutusaidia. Kwa hiyo ni kama alivyosisitiza yeye mwenyewe kuwatia shime watu waendelee kulima mkonge. Serikali ipo na sisi na ushahidi ni huu commitment ambayo amesema mwenyewe Mheshimiwa Naibu Waziri. Na kama bodi ya mkonge niwahakikishie tu kwamba tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, tunafanyia kazi, tutaendelea kuimarisha eneo la masoko ndani na nje. Amefafanua vizuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Tofauti ya kamba za mkonge na plastiki ni kwamba plastiki ya ajira ya mtu na mke wake wawili tu nyuma ya yadi ya nyumba yao wanafyatua tani na tani za makamba ya plastiki. Kwenye saiso ni tofauti. Kamba za mkonge, unaponunua kamba ya mkonge wewe kama Mtanzania, kama mzalendo, ujue kwamba sio tu umefaidika kwenye ile kamba, lakini umeajiri watu zaidi ya maelfu katika hiyo kamba 5,000 ulionunua wewe. Tunalima mkonge. Mkonge huu unategemewa na hivi viwanda, viwanda hivi vitengeneze hizi kamba, hizi kamba zirudi kwa matumizi ya wananchi. Kwa hiyo mkonge unatengeneza ajira ndefu zaidi kuanzia shambani, kiwandani mpaka kwenye masoko, tofauti na kamba za plastiki ambazo watu wawili tu wanapatiwa matani, hawalipi kodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuwatie shime ndugu zetu, tunapopambania kamba za mkonge hatufanyi hivyo tu kwa sababu ya hila ya kuwachukia wazalishaji wa kamba za plastiki, lakini kuna sababu kubwa za msingi zaidi za kiuchumi za kuongeza uchumi wa nchi yetu, lakini kisha kutengeneza ajira kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametuagiza kubuni vyanzo vingi vya kutengeneza ajira kwa wananchi. Eneo la kilimo cha mkonge lina ajira nyingi sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.